Aha. Mama mboga, mama mboga. Niaje mama mboga?
Fiti kijana,
Nilikukataza mimi si kijana, mimi si kijana wako. Sasa mimi ni mzee.
wewe ni mzee,
Mama mboga unajua ni aje?
ni aje?
Unajua kwa hii mtaa ndio mtu nakuwa nimerank. Leo kwanza naona uko na mali fresh fresh.
Na yeye vitu very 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 good.
Vitu fresh fresh, vitu fresh fresh.
Eh, viko smart.
Hata nyanya pia ndio ziko fresh.
Kabisa. Kwanza vitunguu jaona leo nimewaletea zile kubwa kubwa, bei mzuri, alafu mayai ni ile kubwa kubwa tena.
Sasa mama mboga, sasa mama mboga, najua niko na deni yako but sina deni mingi.
Mm. Eh, kwanza umenikumbusha. Wewe nilikuwa nimesahau. Hiyo pesa yangu unanipea leo?
Ah, mama mboga usikuwe na wasiwasi. Ati pesa.
Eh,
Sasa unajua kuna deal na Ivana tunaona kesho ni lini mama mboga?
kesho ni Monday.
Kesho ni Monday.
Eh, kesho ni Monday.
Sasa unaona si mwezi inaenda kuisha. Mama mboga hizo pesa nataka nikupe pamoja but mimi silipangi, si nikadeni tu kaso.
Eh. Mm-hmm.
Napenda nikilipa vitu zikikuwa kubwa kubwa.
Hapana, hapana. Kwanza nilipe hiyo deni alafu tuongee tena. Nione kama nitakukopesha hizi zingine.
Mama mboga, avocado tu yenye nilienda nao kukula kideri kwa matanga ndio unanikopa.
Imagine hiyo avocado ndio profit yangu yenye napata hapo. Kwanza in fact sijanunulia mtoto diaper, mwingine ajaenda shule.
Sasa mama mboga nikuulize, diaper inatokea wapi?
Wow, hata sijui nianzie wapi wewe jameni.
Si mimi
Si hii deni yenye uko nayo hii.
hii ni story yetu, vitu ya mtoto siingizana hapa.
Juzi jirani mwingine amekuja amekopa hapa vitu za 200 na ndio hiyo sasa.
Ah, mama mboga wewe naweza umeanza kuwa mtiaji, wewe fanye hivi.
Mm,
Nataka unipe mboga ya 10 uongeze kwa hiyo deni, alafu unipe so mbili hapo.
mm.
Sasa zinakuja alafu nitakupea profit ya chwani. Hiyo biashara unaonaje?
Ah, sasa hapo kijana yangu ukiongea hivyo tutakuwa vizuri. Bora tu nilipe hiyo profit kwanza.
Kwani tena nikulipe si vitu si pesa zinakuja pamoja mama mboga.
Si ndio? Ah, nataka na hiyo profit ya juu.
Mama mboga achanga utiaji.
Hapana, nataka na hiyo profit ya juu alafu ndo sasa nifaidike hapa.
Sasa unisaidie.
Sikusaidii. Deni ya 5, shilingi 5 kijana.
Mama mboga ndio mtu nimetegemea. Sasa nilale njaa na uko na mboga.
Jua ni kijana wangu. Umesema mboga ya shilingi 5.
Mama mboga ungenipea mboga ya 20, unanipea mboga ya 5 bob mama mboga.
Kijana unakopa na unakuwa kiburi. Unakopa na unakuwa kiburi na ni shilingi 5.
Si nimekwambia sasa basi uniokole na hiyo 200, 200 sasa. Ile tuweke pamoja.
Ah,
Mama mboga sasa mboga ya 5 bob. Si unisaidie sio tano.
na venye ni biashara zangu aki ni venye tu nakuhurumia wewe ni kijana yangu, lakini unaniangushia biashara.
200. Si unipe 200, 200 mama mboga, usikuwe na roho kama hiyo.
Eh, lakini unaniangushia biashara sana. Wacha nitafute. Sijui niliziweka wapi.
Hapo ndio nakupenda mama mboga kwa watu wote wewe ndio unakuwa mtu wa maana.
Na siku ingine usiwahi kuja tu niibie hapa na wewe ni kijana yangu mzuri. Hizi pesa.
Mama
Ah, ah, ah.
mboga, acha utiaji pia umeanza.
Mm. Ah, sikupei, sikupei. Sikupei.
Unajua hata hii mboga yako nisipokuja hapa kununua utakaa nayo kwako. Hii mboga ikikauka.
Ni wewe peke yako ni customer. Sitaki nikuongeleshe vibaya na wewe ni customer mzuri. Na wewe ni kijana yangu mzuri. Nimeona miaka yako na kijana yangu mwenye alienda juzi university. Naona zinatoshana.
Mama mboga usijaribu kulinganisha mtoto wako, mimi si rika mtoto wako. Heshima ni kitu ya maana. Hii pesa yako nitakulipa siku nitataka. Na siku mimi sipendi sitaki kuifanya hivyo.
Unataka nipige nduru watu wakuja hapa saa hizi wachukue hizi mboga?
Vitu ya 5 bob upige nduru.